Mkoani Geita, watu watatu wamefariki dunia na wengine 15 kujeruhiwa jana katika ajali iliyohusisha basi dogo la abiria Toyota Hiace lenye usajili namba T667 CXD lililokuwa likitokea katika mji mdogo wa Katoro mkoani Geita kuelekea wilayani Sengerema mkoani Mwanza, ambapo tairi la mbele la gari hilo lilipasuka wakati gari hilo likiwa katika kinachoelezewa kuwa ni mwendo kasi. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Baadhi ya majeruhi wamezungumzia ajali hiyo iliyotokea majira ya saa 10 jioni katika kijiji cha Mwatulole nje kidogo ya mji wa Geita.
Tukanyooka tulipotaka kuimaliza ile Mwatulole, kaenda siwaga kuna kona pale unaitafuta Buhalahala, unaona gari ilikuwa mwendo kasi, nasikia kama jitu limelia nyuma.
Mwendo mkali. Mwendo mkali. Na hisi tu labda na tairi zilikuwa zimeisha.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Geita Adam Sijaona amesema majeruhi waliopokelewa katika hospitali hiyo wamelazwa na wanaendelea kupata matibabu, huku miili ya waliopoteza maisha ikiwa imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali hiyo.
Mnamo majira saa 9 kasoro tulipata majeruhi wa ajali ya Hiace ambayo ilitokea maeneo ya Geita hapo. Tulipokea jumla ya majeruhi 15, kati yao watano walikuwa kwenye hali mbaya, na pia tulipokea miili ya marehemu wawili watoto wadogo kati ya miaka 2 mpaka 4, jinsia ya kiume mmoja wa kike.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Peter Kakamba amesema jeshi hilo linamshikilia dereva wa gari hilo huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo cha ajali.
Buhalahala kati ya Geita na Kasama, kijiji cha Kasama, ambapo kuna gari minibus ilipata basti ya tairi ikaserereka ikaenda kupinduka.
Faraja Kihongole, Dar es Salaam.